Mimi huwa namnukuu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati anafungua baraza la wawakilishi, alisema kwamba Wazanzibari hawataki tena simulizi za mapinduzi, wanataka kuona matunda ya mapinduzi. Na miradi kama hii ya barabara ndiyo hasa matunda ya mapinduzi ambayo Wazanzibari wanapenda kuyaona. Ndugu wananchi, kabla ya uhuru, wananchi wa Zanzibar hawakuwa huru kuweza kupanga mambo yao wenyewe na kujiletea maendeleo. Lakini sasa tunazungumzia maendeleo makubwa sana katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya, miundombinu, maji na umeme pamoja na barabara. Tukizungumza mapinduzi kwa sasa hatumaanishi tena kukamata mitutu ya bunduki na kuanza kumwaga damu. Tukisema mapinduzi tunamaanisha katika sekta zote za kijamii, kisiasa, kiuchumi, kwa maendeleo ya wananchi, na nchi kwa ujumla. Haya ndiyo yanayofanyika, na sasa ni vyema tumtendee haki kiongozi wetu kwa pamoja. Tuipongeze serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mafanikio hayo ambayo hayajawahi kutokea tangu kupata uhuru, na ndiyo matunda ya mapinduzi. Ndugu wananchi,
Hatuna bwana wa kumwamkia asubuhi. Tuliondoa mwezi 12 Januari. Mwezi 12 Januari tuliondoa bwana wa kusema good morning sir. Tangu mwezi 12 Januari. Sasa tumesalia good morning my friend.
serikali inatekeleza kwa vitendo malengo, mipango na mikakati ambayo imejiwekea. Sote tutakuwa mashahidi kwamba nchi yetu kwa sasa ina miradi mingi ya ujenzi wa barabara inayoendelea, ikiwemo ujenzi wa barabara za mijini zenye urefu wa kilomita 101.9, ujenzi wa barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 275.9, ujenzi wa barabara kuu zenye urefu wa kilomita 136, pamoja na ujenzi wa barabara mbalimbali zinazojengwa na wakala wa barabara, ikiwemo hii ambayo leo tumeizindua ya Mtoni Garagara. Serikali haikuishia hapo tu. Kuna mkataba ambao tayari kama tulivyotaarifiwa umeshawekwa saini ya ujenzi wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 277.7. Hii bila shaka ni kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imeendelea kuifanya. Lakini ni lazima tuliseme pia kwamba jukumu hili la ujenzi wa miundombinu katika nchi yetu, tuna mgawanyo wa kazi, na jukumu kubwa la kuhakikisha miundombinu ya nchi yetu inakaa vizuri mmepewa nyinyi wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Lazima niwapongeze sana sana kwa kufanya kazi hii kwa weledi mkubwa sana. Wizara ya Mawasiliano, Ujenzi na Uchukuzi mnafanya kazi kubwa. Kwa lugha za kisiku hizi nasema mnaupiga mwingi.